Tanawalu alyawma ala mawdu' awwal ayatin nazalat fi alquran alkarim wa awwal ayatin nazalat fi madinati rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa an awwal ayatin nazalat fi madinati rasulillah wa an arja ayatin ala ummati at-tauhid wa an ashaddi ayatin ala ashabin nar thumma an akhiri ayatin nazalat ala ummatin muhammadiyya. Tutazungumza leo biidhnillah kujifundisha na kuchukua ibra na kujikumbusha aya ya mwanzo iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha aya ya mwanzo iliyoshuka Mtume alipofika Madina, kisha aya ambayo inawapa matumaini makubwa watu wenye tauhidi na ikhlas, kisha tutazungumza aya nzito kwa watu wa motoni, na baadaye tutazungumza aya ya mwisho kushuka katika Qur'anul Karim. Na katika aya hizo bila shaka ndani yake tutachukua ibar na mafunzo maalum, kwani jambo kushuka kwake ile mara ya kwanza tu kuna aulawia fulani zinapaswa zijengwe katika nyoyo za wale wanaoshushiwa Qur'an, ili apate kuuliza Mwenyezi Mungu, enyi nilokushushieni Qur'an, madha amiltum bil Qur'an, mumeifanyia kazi gani hiyo Qur'an? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Huu mfano Mwenyezi Mungu anatupigia, anasema laitani hii Qur'ani ingeshushiwa jabali, isingeshushiwa wewe mwanadamu, ikawa Qur'ani kulifa bihi aljabal, jabali imeambiwa hii Qur'ani yako itumie. Basi Mwenyezi Mungu anatuhakikishia, anasema la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeliona jabali lilaitumia hii Qur'ani, ile khushu'i yake basi lingepondeka pondeka na kusagika likawa unga, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa yale yaliyosemwa katika Qur'an. Sasa ikiwa jabali linaitikia Qur'ani kama hivyo, sisi ni akina nani? Sisi ni wale ambao Mwenyezi Mungu asema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika tumemkirimu binadamu. Kuwakirimu wanadamu hao tumewaruzuku vizuri vya baharini na nchi kavu, na tumewapandisha katika safari za baharini na nchi kavu, na tumewafadhilisha uzuri wa sura zao si sawasawa na wanyama au viumbe vyovyote vingine. Mtizame samaki anayeitwa nyangumi, au samaki anayeitwa ng'ombe maji, au samaki ambaye unamuona kule baharini, alafu unganisha utizame na sura yako unapokaa katika kioo. Tizama Mwenyezi Mungu alivyokuumba kwa haiba kubwa. Macho ameyaweka mahala pake, pua akaiweka mahala pake, meno na mdomo akauweka mahala pake. Hivi sasa ingekuwa Mungu ameweka macho mawili katika magoti mawili, ingekuwa sasa hivi nikitaka kukutizamia nafanya hivi, jamani mupo mupo jamani, natizama magoti yangu. Lakini macho yako pale pale, nikitaka kutizama nafungua jicho langu tu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Nani mzuri wa kuumba kama Allah? Hakuna. Undhur ila hadhihi shajara, utizame mti. Ukiutizama mti vizuri, jiulize maswali, nani ameufanya mti ule mpaka ukawa pale ulipofika? Waman alladhi akhraja minha thamara, na ni nani anayetoa matunda katika mti ule ulivyo grown up mpaka ukawa mkubwa, mpaka ukatoa matunda, mpaka ukawa rizqan lakum. Thumma ndhur ila hadha almar'i wa qul man shaqqa fihi basara, kisha mtizame mwanadamu, utizame Namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Mungu anasema nani? Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Hivi ndivyo vitu alivyoviumba Mungu. Nionyesheni superpower ameumba nini? Policeman of the world ameumba nini? Watu wa ulimwenguni wameumba nini katika vitu ambavyo kama mwanadamu. Basi Subhanahu wa Ta'ala anasema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, law anna alqur'ana kullifa bihi aljabal, lau Mungu angesema wewe jabali ndo usali, utoe zaka, ufunge, uhiji, basi la raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah, amma waqad unzila alayka anta fala tubali bilquran. Leo imeshushwa kwako hujali, umeteremshiwa wewe kiumbe bora hujali nayo Qur'an. Lakini inahitajia hasa mwanadamu awe na wakfa hasa, misimamo maalum, vikao maalum, barza maalum, ziwe stage maalum, kazi yao wanakaa wanaitafakari kuhusu hii Qur'ani na kuitumia kwake. Hii Qur'ani ndio ilowafanya watu katika Waislamu wakanusuriwa na maadui na wakafaulu na wakaifungua miji ya Kiislamu. Khalid ibn al-Walid ni shahidi wa hayo, na Salahuddin al-Ayyubi ni shahidi wa hayo. Alikuwa akiona jeshi lake kundi linasoma Qur'ani, anasema min huna yati an-nasr. Akifika kwa wengine wamekaa wamelala tu, anasema min huna ta'tina al-hazima, hapa ndipo ushindi utakapotokea. Watu wanasoma Qur'an usiku, utafikiria nyuki katika mzinga, zile sauti za Qur'ani, kila mmoja ameinamia kitabu chake au anasoma kwa kichwa chake Qur'ani. Alhasili inasahilisha matatizo na mambo yaliyokuwepo. Kwa hiyo min huna yati an-nasr liannahum yaqumuna ala tilawati al-Qur'an, wa min huna ta'ti al-hazima, kwa sababu wao hawajali, wamelala, taraku kitab Allahi waraa dhuhurihim. Kwa hiyo kaifa nuamilu al-Qur'an, lazima tuitendee kazi Qur'an. Kwa hiyo katika busara ambayo Qur'ani inatupa, tizameni aya ya mwanzo kushushwa kwenu nyie, tizameni aya ya mwanzo katika Daulatu Tauhid Madinatul Munawwara, tizameni aya ya mwisho, ndo inafungwa ukurasa wa Qur'ani hapo, mtume anaondoka. Na baada ya kushuka aya hiyo ya mwisho, mtume kakaa siku 9 tu akaondoka ulimwenguni. Tizameni aya hizi, mnasaba na maudhui yake na meseji zake na yale maamrisho yake au makatazo yake au mawaidha yake, alafu mtu atosheke. Kwa nini aya hii ikawa ya mwanzo kushuka?